Guys, karibu tena kwenye channel yangu ya Likenge TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali nakuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha turn on notification ili uweze kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike kama umeipenda video hii. Pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini. Pia usisahau kushare video hii ili wengine waweze kupata kitu ambacho kinachofundishwa hapa. Nisiwe mwongeaji sana, ngoja niende moja kwa moja kwenye maudhui ambayo imenifanya mimi kuweza kutengeneza video hii siku ya leo na muda kama huu. Leo nimekuja na kitu kingine kipya kabisa, japo kwa baadhi ya watu mnakifahamu, lakini nimekuja kama kuongezea ujuzi. Ni jinsi gani unaweza ukatambua ya kwamba kama kuna namba ngeni imekupigia katika simu yako na umfahamu huyo mtu ni nani. Sasa nitakufundisha ni namna gani ya kuweza kumfahamu huyo mtu ni nani pindi pale atakapokupigia katika simu yako endapo namba hiyo hujaisave. Yaani kiufupi ni jinsi gani unaweza ukapata jina la namba ngeni ambayo itaingia katika simu yako muda wowote ule na siku yoyote ile na mwaka wowote ule. Kuna baadhi ya watu wanasumbuka kuwatafuta watu wanaowapigia, unapigiwa simu, labda kuna mtu anakusumbua, labda anakwambia hivi na hivi hivi na hivi. Sasa unahangaika kufahamu huyo mtu ni nani. Kwa hiyo nimekuja na solution ama dawa ya watu hao kuweza kumfahamu kirahisi. Kama kuamua kuweza kumpotezea, unaweza ukampotezea. Kama ukienda kuamua kwenda kumshtaki kituo cha polisi kama anakusumbua, pia unaweza ukaenda kumshtaki kupitia code ambayo nitakayokufundisha, ambayo itakayotusaidia sisi kuweza kuonyesha jina la mtu anayekupigia katika simu yako kama hiyo namba hujaisave. Nisiwe mwongeaji sana, ngoja twende tukaone. Lakini kabla ya kwenda kuona, na kuomba uandae karatasi na kalamu yako pembeni kuweza kunakili kodi hii hapa. Itakusaidia sana na itakusaidia sana hii kodi ili kuepuka usumbufu usio na tija. Naomba usipuuzie video hii, uende sambamba nami mpaka mwisho na kuweza kuelewa ambacho kinachofundishwa. Hapa nitaingia katika dial pad yangu mimi katika simu yangu hii. Kama unavyoiona hapa, dial pad yangu ni hii hapa. Hii ndio dial pad yangu katika simu yangu. Nitakliki hapa ama nitabonyeza ili kuweza kuingia hapa. Subiri ifunguke hapo, ishafunguka hiyo. Sasa kabla sijawafundisha code hiyo, kama huja subscribe channel yangu, na kuomba usubscribe channel yangu ili uweze kwenda sambamba nami. Pia kama utaipenda video hii usisahau kulike. Pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini na kushare video hii kwa watu wengine ili waweze kupata ambacho kinachofundishwa hapa muda huu. Twende sasa tukaione kodi hiyo. Kodi hiyo ni nyota reli kisha 30 kisha nitabonyeza reli. Sasa hapa nahitajika mimi niweze kubonyeza okay, lakini kwa siku ya leo hapa mimi sitaweza kufanya hivyo kwa sababu nilishafanya mara ya kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho unachotakiwa kufanya wewe baada ya kufika sehemu hii utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, watakwambia kwamba hichi kitu kime be activated, yani kimekuwa active. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata simu ya mtu ambao hujasave namba yake ukapiga katika simu yako na utafanikiwa kuona ya kwamba jina la huyo mtu anayekupigia. Lakini naomba nitoe angalizo kwa katika codes kama hizi, unaweza ukafanya na usifanikiwe katika simu yako kwa sababu kuna baadhi ya code hazikubali katika baadhi ya simu. Kwa hiyo ili kuweza kupata huduma kama hii, ipo siku nitaleta darasa ambayo ni mahususi katika simu.
Husika. Labda naweza siku nikaamua nilete darasa katika simu aina ya Tecno Spark 8C na kodi zake ambazo unaweza ukazitumia, au unaweza nikaleta kodi ambazo unaweza ukatumia katika simu za Samsung ambazo zitakazokuwezesha wewe kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo usishangae, unaweza ukabonyeza kodi hii kwako isiweze kukubali. Kitu ambacho nilichokuwa nachohitaji mimi, usishangae kama kodi hii itakukatalia au codes ambazo nilizitaja hapo mwanzo katika video zilizopita zimekukatalia, na kuomba uwe mvumilivu. Nitakuletea video nyingine ambazo ni mahususi kwa ajili ya simu yako au kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo endapo utaona video kama hizi usipuuzie, ziangalie, zitakusaidia. Somo hili limeletwa kwenu na mimi kijana wenu Mr. Likenge. Pia usisahau kulike kama video hii umeipenda. Pia usisahau kucomment, na kama bado hujasubscribe channel yangu, naomba usubscribe ili niweze kupata hali ama motisha ya kuweza kutoa vitu kama hivi. Maana nikipata watu ambao wanaoview video zangu sana sana nasema kwamba kumbe vitu vyangu mimi vinafanya kazi. Kwa hiyo naomba mnisapoti katika hilo. Pia mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini.